Karibu tena mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini nikusihi tu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu penda, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu upendo, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimekujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Bwana, nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, wawili hawa miaka nyuma kidogo walishawahi kuwa kwenye mahusiano na waliweza kufanikiwa kupata familia au kupata watoto wawili, mtoto wa kike pamoja na mtoto wa kiume ambao ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, ambapo Princess Tiffah ni mtoto wa kike na ndiye mkubwa, lakini Prince Nillan ni mtoto wa kiume na ndiye mdogo. Japokuwa wawili hawa hivi sasa wapo tena kwenye mahusiano, wanaishi tu kama wazazi, wanalea watoto wao na kila mmoja yupo na mahusiano yake mengine huko, ambapo Diamond Platnumz hivi sasa yupo na bibi Zuhura. Nadhani wengi wanafahamu kama Zuchu na Diamond Platnumz, wawili hawa ni wanandoa, ingawa japo hapo awali hawakuweza kuweka wazi au kuweka public, ilikuwa kama siri hivi, lakini baadaye kidogo tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinamuonyesha Diamond Platnumz akimuoa bibie Zuhura. Kwa hiyo wawili hawa hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia kwamba Nasib Abdul ndiye mume halali kabisa wa huyu bibie Zuhura. Na za chini chini za chini ya kapeti kabisa zimeweza kusema kwamba Zuchu bwana ni mjamzito, Zuchu ana kibende, Zuchu ana mimba Diamond Platnumz. Ndivyo ambavyo Baba Levo kama mtu ambaye yupo karibu sana bibie Zuhura ameweza kutuweka wazi, ameweza kusema mama yangu Zuchu kweli ni mjamzito, kwa sababu Baba Levo huwa anamuita Zuchu ni kama mama yake, anamuita Diamond Platnumz Lukuga baba yake, lakini kadhalika bibie Zuhura kama mke wake anamuita huyu mama yake. Ameweza kusema kwamba mama yake huyu bwana Zuchu ni mjamzito, ana kibende, ana mimba na mtoto ambaye yupo tumboni mwake mle ni mtoto wa jinsia ya kiume, na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Lakini kadhalika huyu Zari the Boss Lady naye yupo pamoja na mahusiano yake mengine huko, ambapo yupo na Shakib. Nadhani wengi wanafahamu kama Shakib ndicho kibenteni chake ambacho anatamba nacho huyu Zari the Boss Lady huko South Africa. Sasa kuna issue ambayo imeweza kutokea ambayo imemkuta huyu Zari the Boss Lady, ambapo Shakib kupitia moja interview, kupitia moja mahojiano ameweza kuweka wazi issue gani ambayo inaendelea kati yake pamoja na Zari the Boss Lady. Ameweza kusema kwamba Zari bwana alikuwa ni mjamzito, alikuwa na ujauzito wake, lakini mnamo Mei hivi uliweza kuharibika, lakini hakuweza kuweka public kwa sababu hakuwa anahitaji sana ili watu waweze kufahamu, lakini aliweza ujauzito wa Zari the Boss Lady uliweza kuharibika mwezi Mei, nilikuwa namaanisha mwezi wa 5 huo ujauzito wa Zari the Boss Lady uliweza kuharibika kwa bahati mbaya, lakini hakuweza kuweka public vitu kama hivyo, na alikuwa ameweza kusema kwamba alikuwa anatarajia huyu mke wake aweze kujifungua mnamo mwaka 2026, I mean mwakani aweze kujifungua, kwa sababu mimba ilikuwa imeshakuwa kubwa kabisa, lakini mimba baadaye iliweza kuharibika, kitu ambacho kimeweza kumfanya basi aweze kuumia kwa kiasi kikubwa kabisa. Lakini pia huyu Zari the Boss Lady ameweza kuumia kwa kiasi kikubwa kwa sababu anampenda sana huyu mume wake Shakib. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Na maoni gani juu ya hili? Make sure una drop comment yako chini ya video hili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini ni kukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu penda, basi na uja subscribe, chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu upendo, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa hiki ambacho nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Una maoni gani juu ya hili? Make sure drop comment yako, anja comment hapo ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini usisahau kusubscribe ili uwe mwanafamilia hai kabisa, taarifa zote na update zote ziweze kukufikia kwa wakati kabisa. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema na tukutane next time, na kwaheri, bye bye.